Amen.
Kwa jina naitwa Liviana, mtumishi wa Mungu.
Mhm. Mm.
Napenda kumshukuru Mungu. Jumapili nililetwa na wifi yangu mahali hapa.
Umewasha maiki vizuri? Hebu nani vizuri? Amen.
Kwa jina naitwa Liviana Mongi.
Mhm. Mhm.
Namshukuru Mungu. Jumapili nililetwa na wifi yangu mahali hapa kwa sababu na yeye ameshatendewa na mimi nikatamani kuja.
Mhm. Mhm. Kutendewa na wewe.
Nilikuwa ni siku yangu ya kwanza lakini Mungu amenitendea.
Mhm. Amekutendea.
Ndio.
Ilikuwa siku ya kwanza kabisa kuja hapa.
Ndio.
Jamani. Lakini Bwana amekutendea muujiza mikubwa.
Ndio.
Mhm.
Nilikuwa nikiingia katika ile hali ya wanawake, ninaingia hata miezi miwili, ndio, au mwezi.
Mhm. Miezi miwili. Jamani, ehe. Jamani, miezi miwili unajua ni hatari sana eh? Jamani, amesikia hiyo eh? Mama amesikia hiyo? Na miezi miwili si hatari sana. Mpaka mwezi.
Ndio.
Ehe.
Mpaka hali ikawa kama damu inaisha mwilini.
Mwilini.
Ndio.
Umezunguka kila mahali.
Ndio.
Ehe.
Lakini namshukuru Mungu nilipokuja juzi kwenye ibada, nikakaa Jumatatu, Jumanne nikawa nimeingia kwenye hali kama hiyo, lakini namshukuru Mungu nimeingia ndani ya siku 3.
Ehe. Ehe. Siku tatu zimeisha. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Miujiza ya Jumapili. Miujiza ya Jumapili, angalia. Mtu ameteseka. Muda gani imekutesa hiyo hali?
Hii ni muda mrefu nimetumia dawa nyingi sana za hospitali.
Muda mrefu sana, miaka mingapi tuseme?
Tuseme mwaka wa 3 wa 4.
Mwaka wa 3 wa 4, jamani. Mtu ameteseka na msiba mkubwa. Angalia. Yule mwanamke unajua alimshika Yesu nani pindo lake, aliteseka miaka mingapi? 12. Huyu miaka 3 4. Angalia alipokuja siku hiyo, angalia. Na siku moja tu Mungu alimulika. Angalia, Mungu akatengeneza mfumo wake hapo hapo. Piga Yesu makofi kwa ajili ya utukufu huo. Haleluya. Jamani, huo ni muujiza mkubwa. Najua atakuja kumshukuru Mungu kwa level ya juu. Ehe.
Na pia moyo wangu ulikuwa sana una huzuni. Yaani hata nilikuwa nimekaa hapo, nilipomwona tu mtumishi, nilikuwa tu nasikia huzuni.
Mm. Huzuni. Hata ukinitazama unasikia vibaya.
Lakini ile huzuni nashangaa iliisha, moyo na amani.
Iliisha. Ehe.
Nikasema nimlete leo na babangu kwa sababu anasubiri.
Umemleta leo na baba yako. Baba yake simama. Nyosha mkono juu. Asante Yesu kwa ajili ya baba yake. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Haleluya. Napenda watu wa namna hii. Angalia alipotendewa akamleta na baba yake. Asante Yesu. Karibu baba, karibu sana, tunakupenda. Ehe, simama hapa hapo bado. Ehe, kwa hiyo Mungu amekutendea miujiza mikubwa. Ehe, kwenye ndoa yako sasa hivi vipi?
Ndio. Na amani.
Una amani sana.
Ndio.
Ase, mume wako yuko wapi? Umemleta?
Hapana, mume wangu yuko masomoni.
Yuko masomoni.
Ndio.
Amen. Lakini umempigia Mungu na kile ambacho Mungu amekutendea.
Ndio.
Amen. Umejiandaje kuja kumshukuru Mungu?
Nimejiandaa kuja kumshukuru Mungu.
Kumejiandaa kuja kumshukuru Mungu eh? Jamani, huo ni msiba mkubwa, Yesu amemponya. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Msiba.
Nimekuja kushuhudia ushuhuda ulionikuta.
Ehe.
Kuna siku nilikuwa natoka nje nikang'atwa na mdudu.
Mm. Mhm.
Nilipong'atwa na mdudu nikampigia baba nabii, akaniambia ni mashambulizi yaliyokuwepo. Maana huyo mdudu wenyewe sijamuona, alining'ata upande huu.
Mhm. Mhm. Ehe. Ikavimba.
Nikavimba, nikawa hata siwezi kutoka nje wala kuongea, huu sehemu ya chini kama vile imeparalyze.
Mhm. Ase, ghafla tu.
Nikampigia baba, baba akaniambia ni mashambulizi.
Mhm. Mhm.
Akaniombea.
Mhm.
Aliponiombea nikasikia ile sehemu imeachia.
Ehe.
Nilipoachia nikaja siku ya Jumatano, akaniombea, ikaendelea lakini ikapona kabisa.
Mhm. Mhm. Ukapona, uvimbe ikaisha. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Haleluya. Amen. Hakukimbia hospitalini, alipigia chapu. Nikuta leo ungekimbia hospitalini. Ungekimbia mbio, alafu akakumaliza kule. Alipigia saa hiyo. Baba, kuna kitu kimening'ata hapa. Uso imevimba, alafu inauma. Saa hiyo nikamwambia kwa jina la Yesu mashambulizi. Nakomesha mashambulizi. Alafu nikasema naondoa sumu. Jumatano njoo uvimbe itaisha. Na leo uvimbe imeisha. Na unajua namna mrefu kanisani, lakini angalia jinsi anavyochangamkia fursa. Wewe ukipata shida hospitalini mbio. Sikilize. Kuna ugonjwa mwingine sio hospitalini. Ukienda kule unaweza kujimaliza peke yako. Amen. Jamani shetani, hebu niambie mdudu aje tu hata kan alafu uvimbe ghafla. Na useme ndio nikimbizeni hospitalini. Sasa inawezekana hiyo jamani? Haiwezekani kwa sababu hiyo sio hospitalini. Ehe, kwa hiyo unasikia amani sasa.
Sasa hivi nasikia amani na ile sehemu ilipona, sasa sijasikia tena maumivu.
Eh. Eh. I say, usikii maumivu yote tena.
Ndio.
I say, Mungu atukuzwe. Naona hakuna uvimbe jamani, uso wake umekaa vizuri. Alikuwa amekuja siku imekaa hivi.
Na napenda tena kumshukuru Mungu, mamangu alikuwa anaumwa, alikuwa anaumwa sana.
Ehe. Mhm. Ehe.
Nikampigia baba, baba akamuombea.
Mm. Mhm.
Mama saa hiyo hiyo naye akapona, akapata na nguvu.
Akapona. Jamani, ana nguvu sasa hivi. Na alikuwa atoki nje.
Ndio.
Alikuwa atoki nje na sasa hivi ndo tunasubiria aje huku maana yuko Babati.
Pigia Yesu makofi kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Huyu ana imani sana. Ananiambia kwamba ukitamka neno tu kila kitu kinakaa sawa. Amen. Wangapi naamini nikitamka neno moja kila kitu kinakuwa sawa? Sijasikia mtu akifurahi hapa. Si wangapi naamini hiyo? Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo yuko mzima sasa.
Ndio.
Atakuja kumshukuru Mungu.
Atakuja mwezi wa 12 anaweza akaja.
Mwezi wa 12. Bwana ni muda mrefu. Mwanangu.
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Sasa miezi 12 yote jamani mtu kutendewa muujiza. Mwezi wa pili. Amen. Amen. Unajua sasa kuna mtu anasema mwaka jana. Amen. Lakini tuko mwaka huu sasa ni Januari. Amen. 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 Atukuzwe Mungu wetu. Naamini atakuwa mzima na utashambuliwa tena. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kipekee namshukuru Mungu sana. Nilivyotoka hapa Jumapili, nilifika nyumbani niliumwa. Niliumwa sana. Nilipofika nilienda kwa Maruti. Maruti akawa ameniacha pale nyumbani. Akaniambia mama nakuja, nikamwambia. Sasa nilivyoenda tu pale kitandani nimelala. Nimesikia kuumwa. Mbavu zote zinavuta. Kila mahali, yani sijielewi.
Ujielewe.
Nani nikamwita mjukuu wangu huyo Elia. Nikamwambia Elia mimi nakufa sasa hivi. Nikamwambia bibi haufi bwana. Elia akaniletea maji nikanywa, jasho linanitoka. Kila mahali natetemeka, nasikia kila mahali yani kama mwili sio kwangu. Sasa pale nikawaza nikasema nikimsubiri hapa Maruti atakuja nipakise kwenye pikipiki. Na hivi ninavyoumwa kila mahali sitaenda. Sitaweza. Nikamwambia Elia mimi naenda nyumbani. Elia akaniambia mama utaenda, bibi utaendaje? Nikamwambia sasa naenda tu nipe maji. Elia akaniletea nini? Yule msichana wake akaniletea paracetamol nikameza. Yule msichana wake akasema bibi nakupeleka mpaka nyumbani sitakuacha uende mwenyewe. Akanipeleka mpaka nyumbani. Nikafika nyumbani. Marti akanipigia simu akaniambia mama mbona umeondoka? Nikamwambia ndio nimeondoka kwa sababu kule nyumbani baba yuko peke yake naye anaumwa. Maana ningekusubiri ukafika hapa. Ungeniambia nisishuke na baba naye anaumwa kule ndani sio vizuri. Mimi nikawa nimeshuka kwa ajili ya baba. Haya, nikalala. Nilipolala nikawa tu hata sina ufahamu ule wa kusema ngoja nimpigie baba. Ngoja nifanye nini? Naumwa. Marti akaniambia mama kesho nenda ngoja nitakuja nikupelekee ukapime. Marti akawa kuna kitu tena kimemkwaza hajaweza kufika. Nikaenda nikapima nikaambiwa ni UTI. Kali, nikaambiwa utachomwa sindano 5. Nikamwambia 5 zote? Akaniambia eh. Nikamwambia au usiniandikie sindano 5. Hebu nipunguzie kidogo kwanza. Akaniambia basi mama utaanza kupiga kwanza hizo sindano alafu tuone unaendeleaje. Nikarudi nyumbani nikampigia baba simu. Baba nilivyompigia akaniombea. Baba alivyoniombea nikasikia mwili wote umeachia.
Nimeachia kila kitu. Jamani.
Umeachia, yani ulikuwa umeshika hivi mbavu zinavuta nini? Yani kila mwili ulikuwa sio wa kwangu. Baba alivyoomba tu akaniambia chukua maji unywe mara 7. Nikanywa maji mara 7. Nilipokunywa yale maji mara 7 baba akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia baba nimesikia kila mahali pameachia.
Nimeachia. Mpigie Yesu makofi kwa ajili. Haleluya.
Basi nikamwambia baba kila mahali pameachia, maana nilikuwa nimeshikwa mgongo, kiuno, miguu, kila mahali. Basi baba alivyoniombea nikalala, jasho linanitoka. Asubuhi nikaamka, nikanywa chai, nikaendelea vizuri, nikaendelea vizuri. Nikaenda tena nikasema ngoja nikaangalia zile sindano nimalizie nisiache dozi katikati. Nilipofika pale yule dokta akaniangalia akasema mbona kama umeshapona?
Umeshapona kabisa. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Yesu ameshatenda miujiza hapo tayari. Yes.
Mbona jana ulikuwa tofauti na leo? Jana unajua mama nilikuangalia nikachoka. Nikamwambia yeye. Akaniambia basi nakupunguzia sindano utachomwa 3. Basi nikachomwa sindano zile 3 nikamaliza. Baba naye anaendelea tu kuniombea. Kila saa baba ananipigia simu ananiombea, ananiambia mwanangu naendeleaje? Nikamwambia nashukuru Mungu baba anaendelea vizuri.
Namshukuru Mungu, nikamwambia baba nimelegea, baba akaniombea tena nikapata nguvu pale.
Amen.
Maana nilikuwa siwezi kusimama miguu, nikisimama kama nahisi kukaa. Basi nikawa sasa baba ameniombea akaniambia hizo nguvu zako zitarudi.
Amen.
Basi hapo namshukuru Mungu, kweli naendelea vizuri mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi nguvu imerudi. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya, haleluya.